Mahakamani, si ndio? Na hawa kufikishwa mahakamani sio wao waunde tume yao wenyewe. Tunaipongeza serikali pale, polisi kwa nini wao wawe ndio wanalalamikiwa, alafu wao waanzishe tume? Kwa hiyo tume hii tunaomba iwe tume ya kudumu. Kila inapotokea jambo, mambo kama haya yawe yanachunguzwa na tume hiyo, kuliko hizi tume ya ad hoc inakuwa tu inatokea mara moja unafanya hivi. Nafikiri ila sio jambo jema. Na kwamba tume iende zaidi, itagundua mambo mengi watu wanafanyiwa. Mimi mwenyewe hapa ni muhanga wa vitu kama hivyo. Wananchi hawapendi kambi za polisi kugeuka ndio sehemu ya kutesea wananchi, haifai. Kwa hiyo mimi na sisi tunatoa wito, Chama cha Ukombozi wa Umma kinasema kwamba wananchi wanataka amani, haki itendeke, amani ipatikane. Kwa hiyo jeshi, wananchi wakiwa na tume wanaijua kwamba hii ndio tume iko pale, watapeleka malalamiko yao pale, bana, kuna jambo hili na hili limetokea huko, alafu hii tume ifanye mpango wa kuifuatilia hiyo kadhia iliyotokea. Kwa hiyo kuna mambo mengine yanahusu kuungua kwa haya masoko. Masoko yamekuwa yakiungua sana hapa nchini, si mnajua nini? Ninyi kazi yenu mnatangaza tu. Sasa tunataka kujua kwa nini, why? Kwa nini inatokea na haitoi taarifa? Taarifa haitoki ya soko la Kariakoo. Imetokea moshi, maafa yale. Wale wananchi ni wadogo, wanawekeza mali zao pale. Unaona hii habari ya Machinga, nayo imeungua, lakini serikali imeona raha kwamba wananchi wanasema watajenga wenyewe. Sasa hii namna hii haifai. Wananchi lazima waililie serikali yao. Kwani serikali kutoa milioni 200, 100 ina shida gani? 500, bilioni 1. Au sitaenda kujenga zuri, zuri la wapi? Ile ile lilokuweko. Wajengewe wananchi wapate nafuu ya maisha yao. Kwanza pale wanadaiwa. Hadaiwi? Wanadaiwa hawa watu. Sasa serikali asili, ikiwa ni serikali itachelewa. Inachelewa kwa nini? Na hili kitu ni ad hoc. Hichi kitu ni cha dharura, hichi kimetokea dharura. Watu wapate huduma, lakini sisi wote tumelala kwamba watajenga wenyewe machinga. Sasa watajenga wenyewe mara ngapi? Chanzo cha moto kijulikane. Halafu hao watu wanapopata majanga kama haya lazima wafidiwe na serikali, wapate nafuu ya maisha yao, kwa sababu wao hawana nia ile ya kusema labda mmoja kati yao amesababisha huo uharibifu, lakini wao wanastahili kupata fidia kutoka serikalini, hata kama kujengewa tu, wajengewe. Kwa hiyo masoko makubwa kuungua, hili ni janga, linakuwa ni janga la taifa. Kwa imagine mimi limeungua banda langu pale, sasa mimi nitakuwa katika hali gani? Serikali iangalie jambo hili vizuri sana na iangalie namna ya kufanya. Kwani hizo hela ni za nani? Si za wananchi? Hizo hela ni za nani? Serikali hizo hela za kwake? Sio hela zake, ni hela za wananchi hawa. Wananchi watumie. Serikali yenyewe ukiigusa kwenye mambo yao, matumizi yao hawataki. Tumesema hapa magari yamekuwa makubwa mengi yanakwenda Dodoma na kurudi, hizi gharama ile hawataki wao, ila wao wanataka kukusanya tu na kutumia, kukusanya na kutumia, na sisi wananchi tupate kidogo. Sisi wananchi inatakiwa turudishiwe. Nchi zote huko jirani, nchi zote za nje zinarudisha kodi. Mimi nilikwenda siku moja Japani, nimeambiwa nimenunua hii kitu kidogo tu, kifaa kidogo. Kufika pale checkpoint ya airport, wanaambia mzee, sasa hii hapa ukija hii inatakiwa irudishiwe hela yako. Sio? Yaani unatakiwa kurudishiwa taxation, irudi ile kodi uliolipa, irudi. Sasa wananchi Hatusemi nchi zote ziwe kama hii au ile nchi za nje zote tuziige kila kitu, lakini zile si ndio zinazotufunza? Sisi tunafunzwa na nani? Kuna Mungu anakuja kutufundisha hapa? Sisi tunafunzwa na wale watu wa nje. Wametufundisha kompyuta, wametufundisha kila kitu. Sasa tunakataa nini? Tunakubali kile tunachoona tunataka na kile kingine tunakataa? Hapana. Tuangalie kitu kwa maslahi ya wananchi, kwa wananchi wote in totality, wapate nafuu kwa serikali yao. Kwa hiyo Chama cha Ukombozi wa Umma ndio kauli kinayosema kwamba hapana, wananchi lazima wapate nafuu kutoka serikalini kwao, na nafuu hiyo iwe ni ya mahali na mali. Watu wameunguliwa sasa, kwa nini waangalie hapa hapa Jangwani hapa, nyumba zimevunjwa, hawana walicholipwa mpaka leo. Mwisho wanafikia ile bonde sasa linafukiwa tu. Sasa iko faida gani ile? Kuna watu wameumia pale. Kwa hiyo mimi nafikiri kila tukienda tukitafuta maendeleo tunajenga hivi lakini unamjengea nani? Si hawa wananchi wenye nchi yao. Wafanyiwe mambo mazuri ili wao wafaidike na ile nchi. Kwa hiyo masoko ya Kariakoo, soko hilo la Machinga na soko jingine nimesikia wapi, Moshi limeungua tena. Hayo ndio yale kuonekana na waandishi, ninyi mnasogea sogea pale, lakini ni vitu vingi tu, wananchi wamekasirika, hatujui kwa nini wanafanya hivi. Kwa hiyo mimi nafikiri tunazungumzia swala la ugaidi. Ugaidi ni crime kubwa, ni kosa kubwa sana katika nchi. Kufanya crime ya ugaidi ni kosa kubwa, na nafikiri hata adhabu yake ni kubwa zaidi, sio adhabu ya kawaida tu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.